Tunaanza na taarifa kuhusu mamia ya wafuasi wa upinzani wamekusanyika leo katika makao makuu ya chama cha UDPS huko Kinshasa, DRC, kumsikiliza mgombea urais Felix Tshisekedi akizungumza kwa hasira kuhusu uchaguzi mkuu ulioahirishwa na tume ya uchaguzi jana. Rais wa tume hiyo ya CENI, Corneille Nangaa, alisema Alhamisi kwamba moto uliunguza ghala la kuhifadhia vifaa vya kupigia kura wiki iliyopita uliharibu makaratasi ambayo hayawezi kupatikana kwa haraka kabla ya Disemba 23. Uchaguzi umesogezwa mbele hadi Disemba 30. Tshisekedi alitakiwa kukamilisha kampeni zake za uchaguzi leo. Amekiuka marufuku yaliyowekwa na gavana wa jimbo la Kinshasa kwa wagombea kutofanya kampeni kutokana na sababu za kiusalama. Uchaguzi huo wenye lengo la kutafuta mrithi wa Rais Joseph Kabila aliyekuwepo madarakani kwa miaka 18 umekuwa ukicheleweshwa tangu mwaka 2016. Uamuzi wa kuahirisha uchaguzi unaweza kusababisha ghasia zaidi katika taifa hilo lenye watu milioni 80. Na katika laini ya simu tunaye mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo. Saleh Mwanamilongo, kwanza kabisa nije kwako na nikuulize swali. Tshisekedi alikuwa anatakiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari hivi leo. Nini alichosema?
Kwa kweli Felix Tshisekedi ambaye ameitisha mkutano na waandishi habari na kumekuwa pia wafuasi wake ambao walimiminika kwa wingi kwenye makao makuu ya chama kama jinsi ulivyodokeza, ni kwamba amesema kwamba amekubali kuahirishwa kwa uchaguzi kwa kipindi cha wiki moja, lakini ametahadharisha na kusema kwamba hawezi tena kukubali kuahirishwa kwa uchaguzi itakapofika Desemba 30. Na pili, amewatolea mwito wafuasi wake na kuwaambia kwamba wabaki watulivu na wasubiri tarehe 30 Desemba kwa kwenda kupiga kura ili kuweza kumchagua.
Tunasikia zaidi taarifa kutoka kwa wagombea, lakini kama umepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wananchi wenyewe, wanasemaje kuhusu kuahirisha uchaguzi huu?
Kweli wengi wamesema sio mshangao kwao, walikuwa wamefahamu kwamba jinsi hali inavyokwenda na mastahili ya tume huru ya uchaguzi kwamba uchaguzi ilikuwa vigumu kuweza kufanyika, lakini wamehofia tu kwamba muda ambao CENI imezungumzia tena kama utaweza kuheshimika au hapana. Mji wa Kinshasa leo uliamka na ubaridi kidogo, kwa sababu watu walikuwa na hofu kubwa sana kwamba huenda ghasia zikazuka asubuhi, lakini hali ilirejea kuwa ya kawaida na shughuli zinaendelea kama kawaida.
Kuna taarifa pia za ndege iliyopata ajali. Ni kweli ilikuwa na vifaa vya uchaguzi, na mmepata maelezo gani kutoka kwa maafisa wanaohusika?
Taarifa bado haijathibitishwa, lakini kilichothibitishwa ni kwamba ndege hiyo ilianguka toka jana kutokana na hali mbaya ya hewa iliyokuwepo hapa mjini Kinshasa. Wamesema kwamba ni mvua na imeanguka karibu tu na uwanja wa ndege wa Kinshasa, na maelezo kuhusu watu waliokuwa ndani haipo, lakini mojawapo ya maafisa wa tume huru ya uchaguzi amesema tayari vifaa ambavyo ndege hiyo ilikuwa ikijisafirisha vilikuwa vimepelekwa huko Tshikapa. Ni wakati ndege ilipokuwa ikirejea mjini Kinshasa ndio ilianguka. Sasa
Sasa tayari taarifa tunajua kwamba uchaguzi ni tarehe 30 Disemba. Lakini sasa wagombea wenyewe, kampeni pale Kinshasa zinaendelea ama itabidi wiki nzima pia bado waendelee kushikilia ile marufuku?
ndio hapo tofauti imetokea. Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Corneille Nangaa amesema kwamba kampeni itasitishwa usiku leo, yaani usiku wa kuamkia Jumamosi, kulingana na sheria ya uchaguzi ambayo imesema kwamba kampeni ya uchaguzi ni ya siku 30, lakini wapinzani wamesema kwamba wataendelea na kampeni yao kwa sababu sheria hiyo hiyo imesema kwamba kampeni hiyo imemalizika masaa 28 kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo kumekuwa na tofauti hapo kabisa ya tafsiri ya sheria hiyo, na hapo Felix Tshisekedi Kamerhe amesema kwamba wataendelea na kampeni yao hadi tarehe 28 ya Desemba.
Basi ni kushukuru kweli kweli Saleh, na pole na kazi. Tutaendelea kuwasiliana na wewe wakati mwingine ili uweze kutujuza basi jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapo Kinshasa na DRC kwa ujumla. Naam, na moja ya masuala ambayo huenda amechangia katika kutatiza uchaguzi wa DRC ni kuendelea kwa tatizo la ugonjwa wa Ebola. Taarifa zinasema idadi ya vifo vinavyotokana na Ebola vinazidi kuongezeka huko Beni na Butembo, ikiwa ni watu zaidi ya 315 waliokufa hadi sasa. Madaktari nao wanasema kinachosababisha kuenea kwa ugonjwa huo ni raia wengi kutotilia maanani kwamba ugonjwa huo upo katika sehemu za Beni na Butembo na hivyo hawachukui tahadhari. Maafisa wa afya bado wanaendelea kuhamasisha watu kuepuka kusalimiana na mikono, kuosha mikono kila wakati kama njia moja ya kukabiliana na ugonjwa huo wa Ebola.
Mwanzo ya Ebola hapa watu walipuuzi wakina wa leader d'opinion, kwa Kifaransa wanasema wa leader d'opinion, walipuuzi ugonjwa wa Ebola, lakini wangekuwa na mafikiri ya mzuri na fikra ya mzuri kusaidia government na kusaidia Umoja wa Mataifa ambaye ilituletea OMS na UNICEF kwa kupiganisha hiyo magonjwa, kama magonjwa ya Ebola haingefika mahali tunafika leo. Lakini watu wanakuja polepole kufahamu na kulamuka katika hiyo mambo walikuwa ndani, lakini leo tunaona kama kufuatana na nguvu yote ambaye Umoja wa Mataifa inafanya pamoja na government ya Congo na OMS, nadhani ile magonjwa ya Ebola itaenda polepole na inaisha.
Watu wanatoka Mangina wanakuja Beni, wanatoka Beni wanaenda Kasindi, wanatoka Kasindi wanaenda Oriental, wanaenda Butembo. Sasa unakuta kuna watu ambao wamepata ugonjwa ule lakini hawataki kujionesha, na wakitoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, inakuwa hatari. Ndio tuko tunapambana na kazi yenyewe ni ngumu sana mpaka sasa.